Rama K Online.
Kwa michango yenu na maombi yenu kwangu. Mungu awabariki sana.
Kwa hakika ni ngoma ambayo ukisikiliza inaweza kukutoa machozi kabisa. Hii ni brand new joint, ngoma mpya kabisa kutoka kwa Professor Jay. Ni ngoma ambayo imeandaliwa kwenye studio za Tongwe Records na producer wa ngoma hii hapa anajulikana kama Bin Laden. Na chorus ya hii ngoma ya Professor Jay, kwanza ngoma inajulikana kama Siku 462. Professor Jay amemshirikisha Walter Chilambo kwenye chorus ya hii ngoma ambayo inaelezea kiundani kabisa nini ambacho kilikuwa kinafanyika kwenye maisha ya Professor Jay toka mwaka 2020, kipindi ambacho alikuwa anaumwa na kipindi ambacho alikuwa yuko kimya. Of course alisema mambo mengi sana, si ndio? Kitu ambacho kilipelekea mpaka familia ikaomba privacy ama kidogo waweze kupewa muda ili aweze kumuuguza Professor Jay. Kwanza picha linaanza, ngoma inaanza, Professor Jay anazungumza kuhusiana na namna ambavyo alipelekwa mpaka ICU. Anasema kwamba nilikuwa kama mfu siku kadhaa zilizopita. Professor Jay anamshukuru Mwenyezi Mungu kupitia ngoma hii hapa. Ameanza kutuhadithia toka mwanzo kilichokuwa kinafanyika mwaka 2020. Professor Jay anazungumza kuhusiana na wakati alikuwa anafanya tour zake ambazo Tanzania zinajulikana kama chaka tu chaka, yani tour ambazo unazunguka kwenye mikoa ya ndani kabisa, ya tofauti na kupiga show kwenye mikoa ambayo inajulikana kama vile tuseme Arusha vile Kigoma na mikoa mingine. Ya alikuwa anaenda ile mikoa ya ndani kabisa chaka tu chaka. Ametaja na mikoa yenyewe pia, au sio bana? Na anasema kwamba ilibidi amekatiza tour yake ya hiyo ya chaka tu chaka sababu za kiafya. Ameitaja tarehe 24 mwezi wa kwanza, hiyo ni Januari ya mwaka 2020. Alisema kwamba ilibidi amekimbizwa hospitalini na alikimbizwa na ambulance ya gari la jeshi. Kwanza picha inaanza sema kwamba alipelekwa katika hospitali ya Kitengule. Sasa baada ya kufika kwenye hospitali ya Kitengule ikashindikana, akapelekwa katika hospitali ambayo inajulikana kama Lugalo. Baada ya Lugalo pia ikabidi sasa, kama hali ikawa ngumu zaidi, Professor Jay akakimbizwa katika hospitali ya Muhimbili, na hiyo ndio hospitali moja kati ya hospitali kubwa sana kule Tanzania kama sijakosea, au sio bana? Na baada ya kufika huko naambia kwamba alikimbizwa na kuwekwa moja kwa moja ICU kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, intensive care unit. Sasa baada ya kuwekwa ICU, unaambia kwamba Professor Jay akawa anapumulia mipira kwanza, na amesema kwamba akawa ameunganishwa na nyaya kila sehemu, kila kona, au sio bana? Na ni kitu ambacho Professor Jay anahadithia, akasema kwamba moyo ulisimama kwa takriban kama 1 hour hivi. Na hiyo ni kwa mujibu wa madaktari wake. Sasa ilibidi watumie nguvu zao zote na ujuzi wao wote kuweza kumrejesha kwenye hali yake ya kawaida wakati yuko ICU. Na baada ya hapo Professor Jay pia anatueleza kwamba katika ulaji wake bwana mshikaji alikuwa anakula kupitia mipira ambayo ilikuwa imewekwa ndani ya pua yake kwenda paka ndani ya tumbo lake. Sasa alikuwa hawezi kufungua mdomo, hawezi kufanya chochote tofauti na kulishwa kupitia mipira, na pia uchafu ulikuwa unatokea kupitia mipira hiyo. Anasema kwamba alikuwa na uchafu mwingi sana ambao ulikuwa ndani ya mapafu yake, na uchafu huu ulipelekea akatobolewa koo, kitu ambacho mwanzo wakati madaktari wanatoa suggestion hiyo ya yeye kuweza kutobolewa koo, familia yake ikakataa. Of course Professor Jay alikuwa hayuko kwenye hali ya kuweza kufanya maamuzi. Sasa walikuwa wakifanya maamuzi ni ndugu zake wa karibu, familia yake, wakakataa sababu Professor Jay mtaji wake, au sio bana? Yaani kila kitu ambacho anakitegemea kipo kwenye sauti yake. Yeye ni mwanasiasa, yeye ni mwanamuziki pia. Sasa kama akitoboa koo atakuwa ametampa na sauti yake, na huenda labda kari yake pia ikafa. Lakini madaktari wakasema kwamba inabidi wafanye hivyo, maana kama wasipotoboa koo basi kuna uwezekano mkubwa sana atafariki dunia, watampoteza. Ilibidi familia wamekubali kutobolewa koo. Hapo ndio mshikaji akatobolewa koo na uchafu kuweza kuondolewa. Pia alikuwa na mawe mawe na mchanga ndani ya figo zake, kidneys, kitu ambacho pia kilipelekea akawaishwa moja kwa moja kupelekwa India. Na anasema kwamba alipelekwa India kwa msaada wa Mama Samia na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akaketi kule kwa muda, alafu ndo baadaye akarejeshwa tena Tanzania, au sio bana? Sasa baada ya hapo Professor Jay ameamua kushukuru wasanii, watu wote ambao walimuombea, wote ambao walikuja kumtembelea hospitalini, na pia amewasamea wale ambao walikuwa wakisambaza habari za uongo na clips za uongo kwenye mitandao ya kijamii pia. On the other side pia amemshukuru Bwana Mbowe, nadhani kwamba huyu ni mwenyekiti wa chama chake ambacho Professor Jay alikuwa akiwania, nadhani kwamba kitakuwa ni chama ni Chadema, sina uhakika maana ni siasa za Kitanzania zaidi. Lakini pia ameshukuru Mama Samia na serikali ya Tanzania kiujumla, madaktari wa Muhimbili na madaktari wote ambao walihusika katika matibabu yake. Sasa kifupi ni kwamba ngoma inajulikana kama Siku 462. Hii ni ngoma kutoka kwa Professor Jay, amemshirikisha Walter Chilambo, ngoma ambayo imekuja baada ya miaka takriban kama miwili. Professor Jay alikuwa hajasikika kwenye ngoma yote.
Ile kwa takriban miaka miwili na au sio bana? Of course mara ya mwisho Professor Jay kuachia ngoma ambayo tutasema kwamba ni official project ya kwake ilikuwa ni ngoma ambayo inajulikana kama Hands Up. Sawa sawa. Na ni ngoma ambayo video yake iliachika nadhani ilikuwepo ni mwaka mmoja uliopita, na ni ngoma ambayo ilikuwepo ndani tayari, alimshirikisha Jinako. Sasa ukisikiliza ngoma pia utagundua kwamba Professor Jay pia sauti yake haiko kama haina energy, si ile sauti ambayo tulikuwa tumezoea kutoka kwa Professor Jay. I say ni kutokana kwamba alitobolewa koo. Sasa kidogo imeathiri namna ambavyo anazungumza, namna ambavyo ana rap, lakini ngoma imekaa vizuri, imeachika kama masaa mawili yaliyopita. Ukienda kwenye Instagram ama uende kwenye YouTube ya Professor Jay sasa hivi utakutana na ngoma. Unaweza pia kuweka maoni yako na kadrop kwenye comment section tukasomana.